Muhimu ni mwanamke kutulia kwa mwanamke, yani kigusia kidogo, mwanamke awe mwenyewe kwambia romance, ndio romantic, ndio?
Ndio. Romantic. Ndio.
Naam. Awe mpole kwa mume wake, yani amuite kwa majina mazuri, amtulize.
Naam.
Unajua wakati mwingine mume huwa toka nje huko akaja nyumbani huwa ama stress mengi kazini sijui nini, na ataka utulivu. Sasa akija pale nyumbani wewe ni uko juu 100 na huko 120.
Ndio.
Kama magari ya safari rally ya miraa. Kipi ambacho kwamba kitatulia pale nyumbani? Ndio utaona kwamba yule mume sasa ajipeleka kwamba yeye ni mwanamume.
Hakuna.
Kuna wanaume wengine mpaka wajionyesha kwamba wanaume.
Naam.
Shafahamiana kulingamana na mazingira pale nyumbani yalivyo.
Iliyoko. Naam.
Shafahamiana, si ndio? Siku zote mke yuko pale nyumbani, lengo lake kubwa ni kumtuliza yule mume kwa matatizo ambayo kwamba aliyopata nje.
Nje.
Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna katika wake zake ambaye Sayyidatuna Khadija, shafahamiana, tumchukue Sayyidatuna Khadija tu peke yake.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndio.
Sayyidatuna Khadija, Mtume alipokwenda nje, matatizo akimpata yakija, wallahi, kalla wallahi la yukhzika Allahu abada, yuwa mtuliza. Shafahamiana. Alipokwenda kwa Bwana Mbabu kwenye Gharu Hira, atoka mbio akija pale, ambia atulia wewe bwana, innaka lan kaza la yukhzika Allahu abada innaka latasilu rahima, humpatia maneno wewe huwezi kupata na jambo shida, wewe huonga kizazi, wewe husaidia wasiojiweza, wewe ufanya kadhaa, wewe kadhaa.
Mazuri.
Mtume fanya utulivu wampata. Shafahamiana, si ndio?
Naam.
Hakuna haya ya Luqmani.
Naam.
Shafana. Sasa kupata vile ndio maana hata Mtume tuambiwe katika tarikhi ya kumbukumbu ya Sayyidatuna Aisha kimwonea wivu, ambia Aisha yule alinipa bwana wakati watu wanikataza, waninyima, yule anihifadhi wakati watu wanifukuza. Shafahamiana. Sayyidatuna Khadija alikuwa nazo, lakini alikubali kuingia katika nini, hisaru, katika shibi ile, shafahamiana, ili tu kumtuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumuonyesha kwamba hata Makureishi jamaa zangu hawakutaki, mimi niko na wewe.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndio.
Shafahamiana, si ndio? Ndio maana taka toka Maka kaenda Madina kwenda kufanya fathi Maka, tuambiwa kwa tarehe kwamba alijenga hema katika kaburi la nani?
Ndio, ndio.
Sayyidatuna Khadija.
Khadija.
Shafahamiana.
Ndio, ndio.
Alikuwa akichinja mbuzi akigawanyia marafiki zake nani?
Kila mwaka.
Kukumbuka ule wema wa nani?
Ndio.
Kwa Sayyidatuna Khadija.
Saidina Khadija radhiallahu anha.
Wema gani aliofanyia? Ni kule kumtuliza kwa maneno mazuri, mfano, si ndio? Akawa mtume, japokuwa mtume hachukia, hakuna mtu anamchukia Mtume Muhammad, lakini ni mfano tuwapewa.
Kabisa.
Kama mke wewe uko nyumbani, mume akija mtulize. Na wewe mume, kama mume kwenda nyumbani, ujue yule mke ambaye kwamba ulioka nyumbani, fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Shafahamiana, si ndio? Ashiruhunna bil ma'ruf, kainao kwa wema, sio kwamba wewe wataka kufanyiwa tu, lakini wewe hutaka nini?
Kufanya.
Sayyidina Ibn Abbas asema mimi napenda kupekewa manukato na kupambiwa na mke wangu, na mimi namfanyia mke wangu kila ambacho kwamba mimi napenda kutoka kwake.
Naam.
Shafahamiana, si ndio? Ibn Abbas asema napenda manukato na kupambiwa, lakini si kwamba mimi peke yangu ndo napenda, hata mimi napenda kumfanyia. Nipende nini kwake peke yake? Kwa nini asipende kama nini? Kwa nini anifanyie peke yake mimi simfanyie? Shafahamiana, si ndio?
Ndio.
Ndio hivyo, ndio upatikane nini? Utulivu. Katika kila mmoja utamani hata kazi kwa mbona kazi masaa haendi kurudi nyumbani haraka haraka. Lakini kuna wale saa zikija mke asema haya tamu zaja hizo, huyo Jibril Israeli waja.
Huyo huyo aja. Subhanallah.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah.